Ile sura ya 12 kuanzia mstari ule wa kwanza. Kimsingi unaweza ni kisa ambacho kinaelezea matukio kadhaa, lakini unaweza ili upate picha kamili unaweza kusoma mpaka mstari ule wa 12 au 11. Basi tasoma kwa jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Neno la Mungu linasema panapo, narudia tena, panapo majira yale yale. Haya ni majira yanayojirudia, ni majira ambayo yanayojirudia. Ndio maana ikaitwa majira yale yale. Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde. Akataka baada ya Pasaka amtoe, kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele mbele ya mlango wakalilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akajifunga akavaa viatu vyake. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Namba 9. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na lindo la pili, wakaja hata mlango wa chuma na kuingilia mjini, wa kuingilia mjini ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. 11. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma kisa hiki, tumeona jinsi ambavyo kulikuwa na majira ambayo yanajirudia rudia, na hapo ndiyo kwenye lengo kubwa la udhui wa ujumbe wangu. Kuna majira ambayo yalikuwa yanajirudia. Hapa neno la Mungu linasema mstari wa kwanza, panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Hawa ni watu wa kanisa. Tumeona kwamba alimuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona kuwa imewapendeza Wayahudi akaendea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate. Kwa hiyo majira yale yale. Sasa utaona jinsi ambavyo ulikuwa ni utaratibu wa Herode kukamata watumishi wa Mungu, kuwaua panapo majira yale yale. Sasa hapa kwenye Biblia hajaelezwa ni majira gani, kama ilikuwa ni baada ya mwaka au kama ilikuwa ni baada ya mwezi au ilikuwa ni baada ya miaka miwili. Hii Biblia haijaeleza hapa, lakini ni majira yale yale. Kwa mfano, kama Herode alinyosha mkono wake akamuua Yakobo, maana tunaona mtume Yakobo ndiye alianza kuuliwa kwa upanga kabla ya Petro kukamatwa. Kama ilikuwa ni mwezi wa 12, basi ilipofika mwezi wa 12 mwaka mwingine ndipo alipokamatwa Petro. Manake kama kanisa lisingegundua na kumwomba Mungu kwa bidii na kumwomba Mungu kwa juhudi, maana yake ni kwamba mwaka mwingine wa tatu angekamatwa mtume mwingine.
Majira yale yale inapofika mwaka mwingine, mwezi wa 12 angekamatwa mtume mwingine, mwaka wa 4 kadhalika angekamatwa mtume mwingine. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wangeenda wanauliwa kwa staili hizo, lakini kanisa lilipogundua likamwomba Mungu kwa juhudi kwa sababu ya Petro. Na hapa tumeona jinsi ambavyo Mungu alituma malaika wake kwenda gerezani ambako Petro amefungwa na analindwa na vikosi walinzi wanne wanne, wamemzunguka. Yuko chumba cha ndani, lango la gereza limefungwa, lango la chuma limefungwa, na bado kuna walinzi. Kwa hiyo analindwa kama jambazi ili asiponyoke, maana majira yametimia ya huyu mtu kufa, majira yametimia ya huyu mtu kufa. Kwa hiyo ilikuwa ni msingi huo umewekwa na shetani kwamba itapofika majira hali kama hiyo haitoshi, labda naweza nikachukua mfano mwingine. Tumezoea kwamba kila mwezi wa 12 kusikia taarifa za vifo, na wengi kwa sababu ya kasumba hiyo, wengi huwaga wasafiri mwezi wa 12. Inapofika mwezi wa 11, 12 anafunga safari, kwa sababu ni majira ambayo watu wengi wanakufa kwa ajali. Watu wengi wanakufa kwa ajali kabisa. Na hata mimi mwenyewe ninayekueleza mambo haya, nakumbuka mwaka 2013 nilinusurika na ajali kama singekuwa mkono wa Mungu. Ilikuwa ni mwezi wa 12, siwezi nikausahau. Tarehe za mwishoni kabisa mwezi wa 12. Kwa majira ya mwezi wa 12. Kwa tunasema kwa majira yale yale. Kwa hiyo kuna kitu cha kujifunza hapa. Nataka nizungumze na wewe ambaye unanisikia. Yako majira ambayo shetani ameweka, ameyapanga, ameyaratibu katika kufanya uharibifu juu ya maisha yako, juu ya biashara yako, juu ya ndoa yako, juu ya watoto wako, juu ya kazi yako, juu ya maono yako, juu ya huduma yako, chochote kile ambacho unaweza kusema. Kwa hiyo, na kuna mtu anaweza kuwa anaelewa hicho ninachokizungumza kwamba kuna watu, baadhi ya familia, inaweza kuwa ni familia kwamba au ni ukoo fulani, unakuta kila baada ya miaka mitatu minne, na imeshakuwa ni kasumba, miaka mitatu unasikia kwenye familia au kwenye ukoo mtu amefariki. Na watu wengi wanachukua kitu cha kawaida tu, sisi ni kawaida yetu bwana. Mtu anaweza kutoa ushuhuda, sisi ni kawaida yetu, kila baada ya miaka mitatu lazima tuzike, kila baada ya miaka minne lazima tuzike, kila baada ya miaka mitano lazima tuzike. Majira yale yale. Na ukifuatilia utakuta kila baada ya miaka mitatu mtu anafariki kwenye ukoo, au kila baada ya miaka miwili katika ukoo au katika familia mtu anafariki, kila baada ya miaka kadhaa mtu anafariki. Sitaweza kusahau, ninaikumbuka familia moja ya ndugu zangu, walikuwa ni familia kabisa karibia watu 10, lakini huwezi kuamini kwamba hivi ninavyozungumza ameweza kubaki ni mmoja tu kwenye familia. Wote karibia wote walipukutika. Inapofika majira fulani mtu anadondoka anakufa. Inapofika majira fulani mtu anadondoka anakufa. Inapofika majira fulani mtu anakufa. Sasa bahati mbaya sana ni kwamba katika mazingira ya namna hii watu wengi hukimbilia kwa waganga wa kienyeji ambao ni mawakala wa shetani, wanamwakilisha shetani. Kumbuka, anayefanya kazi hii nyuma yake iko roho ya shetani. Anayepanga majira ya mauti nyuma yake yuko shetani, yuko pepo wa mauti. Hata Herode ambaye alipanga misheni kwa watumishi wa Mungu hawa, nyuma yake alikuwepo shetani. Sasa unapoenda kwa mganga wa kienyeji, unapoenda kwa mpunga pepo kwenda kutaka msaada kwake, maana yake ni kwamba umejipeleka mwenyewe, kwa sababu anayefanya kazi ya kumwaga damu ni shetani. Nuru inang'aa gizani, wala giza halikuweza. Wewe unakimbilia kwenye giza, baada ya kukimbia